Takriban dakika 20 zijazo nitakupa habari ambazo zinajiri katika pembe zote za taifa hili na pia katika sehemu tofauti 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 humu nchini. Jina langu ni Labaan Shabaan. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ametoa wito wa dharura kwa ngazi mbili za serikali, kaunti na serikali ya kitaifa, kumaliza mgawanyiko wa saa wakati huu wa janga la korona. Haya yanajiri wakati ambapo gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho amefuta kazi wafanyakazi wa afya 86 akiwemo mwenyekiti wa KMPDU Mwachonda Chibanzi.
Ndani ya masaa 24 iliyopita, muungano wa umoja wa maafisa wa kliniki ama KUKO kupitia wawakilishi wao walitishia mgomo ndani ya saa 24 baada ya serikali kushindwa kutimiza mahitaji yao ambayo ni pamoja na vifaa bora vya kujikinga, bima ya kibinafsi na ya kikundi. Katika taarifa kwa vyombo vya habari alasiri ya Jumatano, kiongozi wa upinzani Raila Odinga alitetea shida ya wafanyikazi wa afya na nikinukuu, maafisa wa kliniki hutoa huduma ya wagonjwa zaidi ambapo matibabu maalum hayahitajiki. Vitisho vyao kugoma za mara tu baada ya nchi kuwaruhusu maelfu ya watoto kurejea shuleni na wakati ulimwengu unaangalia kwa uangalifu maendeleo ya ugonjwa la coronavirus. Mwisho wa nukuu. Tishio la mgomo pia linakuja wakati kaunti mbili, Nyamira na Migori, zimepooza mifumo yao ya afya na mgomo wa madaktari. Wakati huo huo, mwenyekiti wa muungano wa madaktari wa famasia na madaktari wa meno Chibanzi Mwachonda ni miongoni mwa madaktari 86 waliofutwa kazi na serikali ya kaunti ya Mombasa kwa kile kinachotajwa kuwa utovu wa nidhamu baada ya kukataa kurejea kazini. Siku ya Jumanne, magavana walikataa kukubaliana na madaktari kuhusu yaliyoafikiwa mnamo Disemba mwaka uliopita kufuatia kuingilia kati kwa Rais Uhuru Kenyatta. Walithibitisha kuwa hakuna mgao wa bajeti uliokadiriwa kushughulikia mpango huo. Kufikia sasa, Kenya imerekodi visa vipya 271 vya korona, ikileta mzigo wa visa nchini hadi 970,398. Vipimo kwa ujumla vimefikia 1,070,249. Vifo vimeongezeka hadi 1694 baada ya wagonjwa wengine wanne kuaga dunia. Jumla ya wagonjwa 27 wako kwenye ICU na kati yao 16 wako kwenye msaada wa upumuaji. Wagonjwa 609 wamepona huku idadi ya waliopona sasa ikifikia 79,966. Bado kuhusiana na janga la COVID-19, akizungumza Mukurweini, kaunti ya Nyeri Jumatano, waziri wa afya Mutahi Kagwe aliibua kwamba dozi milioni 24 za chanjo ya COVID-19 zitakuwa nchini ifikapo wiki ya pili ya Februari, na wafanyikazi wa huduma ya afya watakuwa kipaumbele wakifuatiwa na walimu. Kagwe alisema serikali itakuwa ikiinua chanjo ya AstraZeneca Oxford ambayo ni rahisi kusafirisha na kuhifadhi kuliko chanjo ya Pfizer BioNTech kufuatia idhini ya shirika la afya ulimwenguni ama WHO na serikali ya Kenya. Grace Josephine, Runinga ya KU, Nairobi.
Watu walipata tabu sana mwaka uliopita walipokuwa wanajaribu kukidhi mahitaji yao ya kila siku. Shule zimefungwa, lakini mwaka mwingine, mwaka 2021, ni wakati wa kurejea shuleni. Wanaume wengine walikuwa wanatafuta karo, lakini kumbe walifaa kutafuta karo muhimu sana. Ufunguzi wa shule ukiingia siku ya nne hii leo, shule tano hazijafunguliwa katika eneo bunge la Tiaty, kaunti ya Baringo, huku zilizofunguliwa zikiwa na idadi ya chini ya wanafunzi. Diana Wenwa ana habari zaidi.
Shule kote nchini zinaendelea kupata ongezeko la idadi ya wanafunzi ikiwa ni siku ya tatu ya kufunguliwa. Hata hivyo, hali ni tofauti kwa shule tano katika kaunti ndogo ya Tiaty. Hali hii imechangiwa na ukosefu wa walimu, kutahiriwa kwa wavulana na ndoa za udogoni na ukosefu wa maji ya mifugo na matumizi ya nyumbani. Baadhi ya shule zilizoathiriwa ni Nalekat, Sogor, Sugut, Nazarot na Natan.
Kwa mujibu wa Christine Katar, mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Chesekam, mila za jamii zimeathiri shughuli za elimu katika eneo hilo.
In this area, these retrogressive cultural activities affects learning because when this happens, like last year, July, I heard of several boys who attended Savannah ceremony, and among them were class 8 pupils who never turned up for their studies last term.
Naibu kamishna wa Tiaty, Jackton Oreng, pia amesema kuwa desturi na mila zinaharibu ufunguzi wa shule na machifu kwa sasa wametwikwa jukumu la kuhakikisha wanafunzi wote wamerudi shuleni.
We have instructed all the chiefs on the ground to physically fish out the pupils and make sure that they go back to school. Even those who are already pregnant, those who are, we hear that some have even married, we want these people to be fished out to go back to school to continue with their studies, because education is very important, not only for them, but also for the entire country.
Serikali ya kaunti ya Baringo imejitahidi kuhakikisha kila mwanafunzi amerudi shuleni. Diana Wenwa nikiripotia runinga ya KU.
Kwa hivyo hayo ndio maeneo ambayo wanafunzi wanashika mimba sana, lakini naambia wazazi ama wanaume, ukiona watoto wa shule wanakufurahisha sana, mnunulie mke wako pia sare za shule. Kampuni ya Kings Collection Limited kwa ushirikiano na uongozi wa kaunti ya Nairobi NMS imeanzisha mradi utakaonufaisha shule 10 na kumpa kila mwanafunzi barakoa 2 ili kujikinga na janga la corona. Shule ya Muthurwa ambayo ina wanafunzi 700 ndiyo ya kwanza kwenye orodha hii kunufaika na mradi huu.
These masks will go a long way in assisting those pupils who cannot, their parents are not able to get masks for them.
At least donate something in the school so education sector can move forward. This is my humble appeal to my brothers and sisters who are the politicians also. Let us join hands together. This is not the time of politics, but this is time to build our great country.
Miili ya waliozama kwenye ziwa la Baringo Jumamosi jioni imepatikana baada ya boti yao kupindukia wakiwa safarini kwenda kisiwani katika ziwa Baringo.
Ni msafara ambao hautasahaulika baada ya familia kuachwa wakiomboleza wapendwa wao baada ya miili yao kuokolewa kilomita 3 kutoka eneo la ajali.
Hao wawili nilijaribu kusaidia. Tulikuwa kuenda lunch the main island na watoto. Walikuwa holiday yao ya mwisho waende shule on Monday. Like parent kufurahisha tu watoto ya mwisho, safari ya tukujua ilikuwa safari ya mwisho kwa hao wengine. Lakini ni mambo ya Mungu, alinibakishia wawili akachukua wawili.
Watu 9 waliokolewa kati watu 3 waliaga dunia, akiwemo msichana wa miaka 19 na mwingine wa umri wa mwaka mmoja. Nicholas Keino, mmoja wa waokoaji, alielezea tukio hilo la uokoaji.
Tumepata miili zote. We thank the county government of Baringo, His Excellency the Governor Kiptis, pamoja na MCS, area MCS.
Mbunge wa eneo hilo William Cheptumo amesema kuna haja ya kufunza waokoaji zaidi ili waweze kusaidia wakati wa ajali za ziwani.
Naona ya kwamba sasa tutafanya mpango pamoja na governor ili tuweze kutrain more than 20, tuseme 20 divers, ili sasa waweze kusaidiana pamoja na watu wa sehemu hiyo. Alafu tukiwa na shida kama hii wanaweza kurescue watu wetu.
Tukio hili ni moja ya visa vingi ambavyo vimeripotiwa kwenye ziwa Baringo. Mumbi Kibindu, Runinga ya KU.
Siasa za ripoti ya BBI zinaendelea kushika kasi huku naibu rais William Ruto akionekana kujitenga na ripoti hiyo kila mara. Akiongea katika kaunti ya Embu alipohudhuria mazishi ya John Wakinya Njuki, dadake Cardinal John Njue, Ruto amesema lengo lake kuu sasa ni kuendeleza ajenda ya maendeleo kwa mwananchi wa kawaida.
Naibu Rais William Ruto amekuwa akiwakashifu waandalizi wa ripoti ya BBI kwa kile kinachoonekana kama kutoshabikia ripoti hiyo. Ruto amesema ni haki wa Kenya kupewa vitabu vya ripoti hiyo ili kujifahamisha kuhusu ripoti hiyo na kufanya uamuzi wa busara.
Hii ya BBI kuna wenyewe, na vile mumesema, mumeuliza ya kwamba hizo vitabu ziletwe wananchi wasome. Mimi nilikuwa nimesema kwa sababu kazi ni nyingi, mimi nisaidie president katika ile kazi ya maendeleo.
Moses Kuria, mbunge wa Gatundu Kusini, amesema kinagaubaga kuwa ripoti hiyo inahitaji kufanyiwa mabadiliko ili kunufaisha mwananchi wa kawaida.
Siku hizi mtu asipotaja BBI ni kama it's unconstitutional. Kwa hivyo wacha tu tutaje hiyo. Na mmesikia vile Mheshimiwa Kang'ata alisema. Mimi nataka kusema ya kwamba hauwezi ukaona gari ikienda katika speed ya kilomita 200 kilometers per hour, halafu ikute hapo mbele imepata ajali, uanze kujiuliza kwa nini. Na ilipokuwa inaenda mbio ulikuwa unaona. Hii maneno tuliona mbali na tukajua hii gari hii itakuwa na ajali huko mbele.
Mbunge mteule Cecily Mbarire vilevile ameomba kamati andalizi ya ripoti ya BBI kusambaza nakala za ripoti hiyo kwa wananchi, kwani wengi hawajaelewa ripoti hiyo. Mbunge wa eneo bunge la Mbeere Kusini kwa upande wake amesisitiza kuwa uchumi wa nchi umeporomoka na ipo haja ya serikali kuingilia kati na kuukwamua.
The argument is very simple. BBI, hata hakuna mtu ameona hiyo kitabu, Your Excellency. Hakuna. Nimedanganya ama nimesema ukweli? Hakuna mtu ameona hiyo kitabu. Hata akiulizwa ni ile tu anasikia kwa viongozi. Kwa hivyo kama hatujaona kitabu, you cannot support something you don't know that it is actually there or not there.
Kulikuwa senator aliandika barua na ilikuwa na ya ukweli. Hapa Embu tunajua ukweli. Na ukweli ingine ni kwamba economy ya Kenya imeenda chini, uchumi imeenda chini sana. Hapa kwa county nafikiri ni mwezi wa pili ama wa tatu bado hawajalipwa.
To our Deputy President, as we have always told you, we are always with you, just like you have always been with us. Hatubanduki hapo. And we are praying that God continues to give you grace, God continues to give you the much needed strength so that you continue marching forward.
Ujio wa ripoti ya maridhiano ya BBI inayoshabikiwa na Rais Uhuru na kiongozi wa ODM Raila Odinga ulionekana kuleta uhasama wa kisiasa haswa kati ya Rais Uhuru na naibu wake Ruto. Elias Ombogo, KUTV, Nairobi.
Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka IEBC imetoa rasmi majina ya wanaotaka kuwania kiti cha ugavana wa Nairobi kama mgombea huru licha ya mahakama kusitisha mchakato huo. Mahakama ya Juu ilisitisha shughuli za uchaguzi mdogo wa gavana wa Nairobi ambayo imeratibiwa mwezi Februari hadi rufaa ya aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko iamuliwe.
Tume ya Uchaguzi IEBC imeweka wazi majina ya wanaotaka kugombea uchaguzi mdogo wa Matungu, Kabuchai, Machakos, Nairobi na wadi mbalimbali. Katika taarifa hiyo, wagombea 12 wanataka kugombea ugavana wa Nairobi kama wagombea huru, miongoni mwao akiwemo aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu. Kwa mujibu wa uamuzi wa mahakama Jumatatu, Hakimu Anthony Mrima alisitisha kwa muda uchaguzi mdogo ulioratibiwa kufanyika mwezi ujao hadi rufaa ya Sonko iamuliwe.
Sonko alibanduliwa ofisini mwaka jana baada ya bunge la Seneti kuidhinisha uamuzi wa bunge la kaunti ya Nairobi kumbandua. Baadaye, spika wa Nairobi Benson Mutura akaapishwa kuwa kaimu gavana wa kaunti ya Nairobi. Wakati huo huo, kaimu gavana huyo amefanya mabadiliko katika uongozi wa kaunti ya Nairobi. Katika mabadiliko hayo, Janet Ouko alirejeshewa wadhifa wa kuongoza sekta ya elimu, huku aliyekuwa katika elimu akipelekwa kilimo. Jairus Musumba akateuliwa kuwa karani wa kaunti, Paul Mutungi akawa mkuu wa wafanyakazi na Brian Weke kuwa mwanasheria katika ofisi ya gavana wa Nairobi. Winfrey Owino.